Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Leo umefanyika uzinduzi rasmi wa maonyesho ya Eid Bazaar, maonyesho yanayofanyikia katika viwanja vya msikiti wa Gadafi na kupata nafasi ya kuzinduliwa na Shehe Mkuu wa Dodoma, na yataendelea kwa siku tatu mpaka ifikapo tarehe 16 ambayo ni Jumapili. Na baada ya maonyesho hayo kumalizika, kutakuwa na Eid Dina Gala itakayofanyika Jumapili ya tarehe 23 mwezi huu wa 4 katika hoteli ya Midland Inn View Kisasa. Wote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shabani, Sheikh wa mkoa wa Dodoma na imamu mkuu wa sehemu ambapo pana maonyesho haya ya mama zetu, dada zetu, maonyesho ya biashara halali kabisa, eneo la msikiti wa Gadafi. Mashallah, niwapongeze kina mama au grupu la kina mama wa Kiislamu kutoka Modest Queens Tanzania, kutoka wizara mbalimbali waliojiorganize na kuwa kitu kimoja, wakaona wafanye jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu, ambalo hata Qur'ani inatambua kuuza na kununua. Kwa hiyo bora ya kichumo anachokipata mtu ni kile kinachotokana na jasho lake au na nguvu yake mwenyewe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu an yara abadahu ta'iban fi talabil halali. Mwenyezi Mungu anapenda kumtazama mja wake akitaabika, lakini katika kutafuta riziki ya halali. Lakini naamini hili ni uzinduzi wa jambo hili la Modesti kama walivyotambulisha wenyewe, lakini pia ni elimu kwa kina mama wengine au wanawake wengine wa Kiislamu kwamba hivi vitu vipo katika utaratibu wa dini yetu nzuri, dini ya Kiislamu, kuhamasishana katika kheri. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan wa maasiyati rasuli, saidieni katika kutendeana wema. Miongoni mwa mambo mema ni kufanya yale yote mazuri ambayo dini inaruhusu. Kuuza na kununua ni sehemu katika dini. Chumo la halali ni wema, ni sehemu katika dini. Lakini pia vile vile kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama hawa wapo hapa, lakini naamini wote wamefunga saumu na wote inshallah wanaandaa maandalizi mazuri ya kuwasaidia wale wasiojiweza, lakini wanaandaa tamasha zuri ambalo tamasha hilo watapatiwa mafunzo mbalimbali, mathalan mafunzo ya namna ya kuishi na mume ndani ya familia, au namna ya kuiongoza mwanamama mwanamke familia yake kama mke, lakini pia vile vile namna watakavyoishi na waume zao katika familia zao. Kwa hiyo natumia fursa hii hata mimi kuwaalikia wengine kwanza waige mfano huu, manake kuiga jambo la kheri ni bora zaidi kuliko kuiga jambo baya. Lakini pia kuwaalikia wengine kama walikuwa kidogo wameghafilika au wamelala, wazindukane kwamba sasa waamke, kina mama wawe mstari wa mbele kama alivyokuwa Sayyidatuna Khadija. Alikuwa mfanya biashara mkubwa. Hata Uislamu huu umeenea kwa ajili ya biashara, kazi ya mkono ya Sayyidatuna Khadija. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwa bosi wa Bi Khadija, bali alikuwa ni mtumishi wa Bi Khadija. Akipewa biashara na Mama Khadija, akienda kuuza, akirudi analeta faida. Alikuwa akipewa wengi, lakini wengine wanapata shoti. Mtume alikuwa hapati hasara. Kilichouza hiki hapa, kilichobaki hiki hapa. Akawa ni mkweli mwaminifu. Ule ukweli na uaminifu ndio Bi Khadija alimpenda Nabii Muhammad. Akamuona, hakumwangalia uwezo wake wala hakujua kama atakuja kuwa mtume. Alimpenda kwa sababu ya ukweli na uaminifu, ambao ndio tabia na sisi wanaume tunatakiwa katika nyumba zetu na familia zetu, na tunapoaminiwa tuwe wa kweli, waaminifu. Na ndio maana Mtume Muhammad akaitwa As-Sadiqul Amin, kwa maana mkweli mwaminifu. Jina hili limetokana kutokana na ile biashara Aliyokuwa anapewa na Bi Khadija akauze. Kwa hiyo nyinyi kina mama, nyinyi mmechukua mfano wa Bi Khadija. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aitie kheri na baraka biashara zenu na malengo yenu mnayokusudia, na hususan mnayokusudia katika kipindi cha mwezi mtukufu, lakini zaidi kumi la mwisho. Inshallah Mwenyezi Mungu akutizameni kwa jicho la rehma. Hili la mwaka huu, uzinduzi huu, mwaka ujao uwe zaidi kuliko hivi. Inshallah tuone mahema yameenea msikiti wa Gaddafi kote nyuma na mbele. Na mfanye kubwa zaidi ya hili. Na wamama wengine wajifundishe kupitia kwenu, na wanawake wengine wajifundishe pia kupitia kwenu. Lakini Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zenu ziendelee kuwa na hamu hivi hivi, wala msififie moyo mkaona mbona sasa shetani akakukipuni bize mkaacha kufanya mambo haya. Ni mambo ya kheri, na hii ni dini, wala mtu asikwambie ni sio katika dini. Hii ni dini. Kwa hiyo dini tunafanya, kila mmoja anafanya sehemu yake. Kwa hiyo na nyinyi mmefanya sehemu yenu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni kutokana na sehemu yenu hii mlioifanya. Inshallah tutakutana katika hilo lingine mlioliandaa, na mimi nitamke basi inshallah, nimezindua rasmi na tumefungua rasmi kongamano inshallah. Kwa hiyo tunatangaza tangazo rasmi kwa ajili yao, ambapo watafanya Eid na Gala Jumapili, siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023. Wataifanya hiyo Eid Dina Gala katika hoteli ya Midland Inn View Hotel Kisasa jijini Dodoma. Kwa hivyo sote tunaomba tuelekeze masikio huko, tuelekeze mioyo yetu huko katika hili kongamano la Eid Dina Gala ambalo litafanyika huko Kisasa katika hoteli ya Midland View Hotel Kisasa. Aliyesikia tangazo hili basi amwambie na mwingine. Na mimi binafsi nitahudhuria. Je, wewe utahudhuria? Basi fuatana na mimi kuelekea katika Eid na Gala. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Zainabu Ismail. Nimeshiriki katika bazari ya Modest Queen. Natoa huduma ya chakula. Ofisi yangu inaitwa Red Pepper. Tunatoa huduma ya chakula. Kwa hiyo jioni hapa tutakuwa tunatoa huduma ya iftar ambayo tutakuwa tunaiuza kwa bei nafuu kabisa. Na kama mnavyojua kiingilio hapa ni bure. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote, mkaribie. Iftari itakuwa ni nzuri sana. Kwa ambao wanaifahamu Red Pepper, nafikiri hawatakuwa na shaka na hilo. Ofisi zetu zinapatikana Capital City Mall, Kilimo Kwanza. Lakini pia mnaweza mkatutembelea kwenye peji yetu ya Instagram ambao ni thered.pepper. Kama unataka maelezo zaidi unaweza kutupigia kwa namba zetu za simu 0739 022 032 au 0756 022 032. Tunawapenda sana na tunawakaribisha sana. Ni maonyesho mazuri kwa kweli, alafu na eneo lilofanyika ni msikitini, na hasa ukizingatia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo watu wakitoka kupata swala magharibi ndio muda wa kufuturu, watapata muda au wasaa mzuri wa kutembelea maduka, kwa sababu kuna wenzangu pia ambao wanafanya biashara mbalimbali, wanaweza wakaja hapa wakafanya shopping, lakini pia kuna futari hapa tumewasogezea, kwa hiyo hawatakuwa na shida ya kupata futari. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, futari yetu ni nzuri, hamtojutia. Lakini pia na wenzangu wana vitu vizuri kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo msitie shaka jamani, karibuni, mambo ni mazuri, mambo ni moto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Gama, ni CEO wa Elegant and Stara Collection. Sisi tunapatikana pale barabara ya 11 karibu na hospitali ya Deka. Tunajihusisha na uuzaji wa vipodozi asilia kwa ajili ya kutunza ngozi yako na nywele yako, lakini pamoja na hayo tuna bidhaa za stara haswa mitandio kwa ajili ya kina mama na watoto, vijuba unapata hapa, accessories zote za kuvalia hijabu unapata. Pia tuna bidhaa nyingine za kupunguza uzito kwa ajili ya kina mama, kina baba, bidhaa za urembo wa ndani kwa ajili ya kina mama na mambo mengine mengi, manukato, udi, perfume, vitezo, vyote unapata kwetu. Tunapatikana barabara ya 11 karibu na hospitali ya Deka. Instagram unatupata @elegant_and_stara_collection. Karibuni sana. Tuko hapa kwenye mabanda ya Modest kwa ajili ya maonyesho ya Eid Bazaar. Ukifika hapa utatupata na bidhaa zetu zote utazipata na ofa kama zote. Karibuni sana, tupo kuanzia leo Ijumaa, siku ya Jumamosi pia tupo na Jumapili ndio maonyesho yetu yanafika, yanaisha. Ukifika hapa unapata bidhaa zote kwa ajili ya Eid na kwa ajili ya kusherehekea Eid yako, unapendeza wewe na familia yako yote. Karibuni sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamsa Flowers. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha maonyesho ambayo tunayo.
Tunauza maua ya asili ambayo ni natural. Tuna maua aina ya cactus, tuna maua aina ya anthuriums. Pia tunauza udongo wa magome ambao ni maalum kwa ajili ya kupandia maua. Ili maua yako yapendeze, yawe na afya nzuri, lazima utumie udongo maalum ambao una nutrients pamoja na udongo ambao unapitisha hewa. Kwa hiyo tuna udongo ambao tunao pia. Tunazo pot za plastiki, za seramiki kwa ajili ya kupandia maua yako. Tunauza pia mawe meupe kwa ajili ya kufanya decorations kwenye garden yako. Tuna vibao mbalimbali vya kuonyesha kwenye bustani yako ambayo vinaonyesha na kuleta mandhari nzuri kwenye bustani yako. Karibuni sana, tuko hapa Modest. Tutakuwepo leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako na kuweka mandhari nzuri. Karibuni mnunue maua natural. Karibuni sana.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Kwezi Ngomano, najishughulisha na biashara ya kuuza mitandio, abaya kutoka Uturuki na vitenge kutoka nchini Ghana na Ivory Coast. Nipo hapa katika maonyesho ya Modest katika msikiti wa Gaddafi. Tutakuwa hapa kwa muda wa siku 3, leo mpaka Jumapili. Baada ya hapa mimi napatikana Kipito City Mall, chumba namba 22, ground floor. Karibuni sana. Katika mitandao ya kijamii napatikana Instagram ni coco_collection tz. Namba yangu ya simu ni 0787 479 478. Karibuni sana kuwahudumia. Tuna bidhaa nzuri kabisa, tuna juba, vitu vizuri kwa ajili ya Idi na maisha mengine ya mbele. Karibuni sana.
Nashukuru Shehe wa mkoa pamoja na uongozi wa msikiti wa Gaddafi kwa kuturuhusu kufanya maonyesho haya, na pia tunamshukuru sana Shehe kwa kutufungulia maonyesho haya. Tunaomba tuendeleze ushirikiano huu. Tumefarijika sana, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa niaba ya kikundi cha Modest Queens. Karibuni kwenye maonyesho, asanteni sana.